Ni dawa inaitwa Inama Nikuchume. Dawa hii ni dawa ya limbwata kwenye mapenzi, ni dawa ya mvuto mkali kwenye mapenzi. Sawa, dawa hii inakwenda kukusaidia katika mambo mengi, kwa sababu hii ni dawa ya mvuto. Hata ukiitumia katika masuala ya biashara yenyewe inakwenda tu, ni sawa tu, yani ukiitumia inakupa pia mvuto hata kwenye biashara. Lakini hii dawa nimeileta kwenu kukusaidia, sawa. Lakini pia ni dawa ambayo inafahamika sana, yani ukiiona tu dawa, maajabu ya hii dawa tayari unafahamu kwamba ni dawa ya aina gani na inafanya kazi gani. Dawa hii imeokoa watu wengi sana kwenye ndoa zao zilizokuwa zinataka kuvunjika, mahusiano yaliyokuwa yanataka kuvunjika, hii dawa imekwenda kusaidia pakubwa. Sawa, lakini pia imekwenda kumsaidia, kuna watu wale inasaidia mpaka wale watu ambao ulikuwa na mtu kwenye mahusiano lakini ghafla mahusiano yale yakavunjika, Yaani kametokea kwa sababu kokote, mtu anakuambia kuanzia leo mimi na wewe basi. Sawa, kila unapojaribu kumbembeleza hakuelewi. Itumie dawa hii kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ule mtu wako anakwenda kurudi. Kinachoumiza watu na kusumbua watu sana kwenye mahusiano ni kule kuwekeza akili. Maisha yako umeamini kwamba mimi bila yeye si chochote na nitakuwa na yeye, sitamani kuwa na mtu mwingine yeyote. Ndio maana leo unateseka. Sasa usiteseke tena. Unahitaji kumfunga, unahitaji kumtuliza na aweze kutulia. Kama ana tabia mbaya, anachiti, anachepuka, sawa? Yani hasikii, haambiliki, kila unachomwambia sauti yako haitoki, kila unachokisema, yani kila unachokiongea kama ndio unachochea ugomvi. Haina haja ya kupigizana kelele. Itafute dawa inaitwa Inama Nikuchume, itakwenda kukusaidia. Hii dawa itakwenda kukusaidia katika hali ya kumfunga huyo mwanaume, kumfunga huyo mwanamke, lakini kuzidisha mapenzi, atakwenda kukupenda sana. Sawa, ukiitumia hii dawa kwenye kuyoga unakwenda kuwa na mvuto mkubwa wa kupendwa sana. Lakini ukitumia katika masuala ya kuchoma unakwenda kumvuta na kumrudisha yule mtu. Ukitumia kumwekea mtu kwenye chakula, yani kumwekea kwenye chakula ndio limbwata hilo, anakwenda kukupenda. Lakini ukitumia kuweka kwa bibi au kwa babu, kupaka kwa bibi au kwa babu, pia ni limbwata, atakupenda. Hatotamani kuwa na mtu mwingine yoyote katika maisha yake. Yoyote yale kwenye maisha hatamani kuwa na mtu mwingine zaidi yako. Itumie hii dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Matatizo yote kwenye ndoa yako yanakwenda kuisha, matatizo yote kwenye mahusiano yako yanakwenda kuisha. Lakini matatizo yote ya kutokukubalika na mume wako au mke wako yanakwenda kuisha. Atakuheshimu na